Jambo.
Shikamoo.
Shalom. Mbona una hofu sana? Unataka Mungu akufanyie nini leo?
Anifungue. Anifungue.
Kwani umefungwa?
Eh.
Wapi? Nionyeshe. Nionyeshe basi.
Kwenye kizazi.
Wewe unataka watoto?
Eh. Eh.
Wewe mwenyewe unataka watoto?
Eh.
Unataka ukafanye biashara.
Amina.
Kizazi chako hakina shida yoyote.
Amina.
Inua mikono yako juu ni kuonyesha anayesumbua kizazi. Pepo uliyeshika kizazi chake na achilia moto kwenye hicho kizazi. Atazaa watoto wa kike na wa kiume. Watoto wanne watapita kwenye hili tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka! Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Pige Bwana Yesu makofi. Magonjwa yote yanatoka kwa shetani na leo pokea uponyaji. Simama pale. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma. Naitwa Fatuma.
Mungu anaenda kukuponya.
Amina.
Amen.
Amina.
Daktari anaweza kukuambia kizazi chako kina shida, kimeoza, sio kimefanya nini, na unaona unatokwa na maji huku, unatokwa na maji mengi mengi mengi.
Eh, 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 na donda, na kidonda.
Una kidonda kikubwa. Bwana Yesu anaponya. Hawa mjaamini? Mimi naamini. Unaamini?
Nateseka sana sana, naamini nateseka sana.
Eh? Kidonda cha kipepo leo kinakuachia.
Kwa maombi kikianza kuuma kinawaka sana, kinamwaga maji.
Kinamwaga maji mengi. Uwe msiba wako Bwana Yesu leo anautua. Kwa sababu
Nashukuru,
Inua mikono yako juu. Mume wako, watoto,
sina mume. Ndo huyu mwingine wako nyumbani, wako mtaani.
huyu Adelina, huyu Asha, mtoto wako njoo. Bwana Yesu anaondoa msiba ndani yako leo. Aibu, nimesema hivi, aibu yoyote kwenye maisha yako inaondoka leo. Baba, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, maji kukauka sasa hivi. Toka wewe pepo unayeleta ugonjwa. Huyu mama hana kansa wala hata kufa kwa kansa, ataishi. Toka! Nyosha mkono kwa mama, anateseka sana. Toka! Mwachie. Mwachie. Mwachie! Sio ugonjwa wa hospitali. Kazi ya nabii ni kukufungua namna ulivyofungwa. Atakuja kwa ushuhuda. Sio hospitali. Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Umetoka kwa mume unamuuguza au unakaa naye mama?
Eh. Nakaa naye.
Mapepo ni mengi. Naomba unisaidie kumleta kwenye maombi.
Sawa.
Inua mikono yako juu. Unauza nini?
Nafanya kazi biashara.
Gani?
Za urembo, viatu.
Kapike wewe, kapike pike. Si ulikuwa unapikaga wewe vitu. Kapike bagia, chapati, mandazi, sambusa. Kapike kama zamani.
Sawa.
Si uliwahi kupika pika vile vitu?
Mm.
Hivyo ndio vitakufanikisha.
Sawa. Amina.
Hajaelewa.
Wachawi walikomtuma ili wewe ufe. Toka! Wako 10, lakini wataondoka leo kwa jina la Yesu. Unaitwa nani?
Beatrice.
Umeolewa?
Ndio.
Mume wako yuko wapi? Mume wako anaenda kubarikiwa sana. Mume wako anaenda kubarikiwa, wewe usimwache na uacha kumsumbua.
Amen.
Tuharibu kwa jina la nani? Wewe ndio mume wake. Mambo yako hayaendi, yamesimama kabisa, yamefika mwisho.
Haendi kabisa. Mwisho.
Wewe na huyu ni mnagombana sana,
Ndio.
mnagombana sana, na haya sio maisha yako.
Ndio.
Umesaidia watu wengi na wamekudhulumu,
Ndio.
wamechukua haki yako, lakini Mungu anairudisha nyota yako leo.
Amen.
Na mtoto
Hapana, alifariki.
wewe na huyu ni vita, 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 vita.
Ni kweli.
Hata tendo la ndoa hakuna taki, hataki tendo la ndoa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni vita kali, unaishi na huyu mwanamke kwa vita kali sana.
Kweli.
Ni mtu wa kuvunjika moyo, kukata tamaa, alafu akuelewi.
Kabisa. Kabisa.
Leo, kuanzia leo mtaishi, mtapendana kupindukia mpaka unasema sijui nimwache, na yeye mwenyewe sasa sijui niondoke.
Amen. Ndio tulifikia hiyo.
Mpaka ndugu zake, kuna watu wanamwambia kuache, na wewe mwenyewe unawaza, na wengine wanakuambia nao muache, amwachane.
Kabisa.
Atazaa, atazaa, atafunguliwa leo kwa neema ya Mungu.
Amen.
Pesa ninazoziona kwako ni nyingi, wewe ni tajiri.
Amen.
Utapata shughuli ya kufanya na Waarabu.
Amen. Amen.
Wewe kufanya na Waarabu?
Sijawahi nafanya na Zambia.
Mungu anakutumia Waarabu, Wazungu, watu wa mataifa ya nje.
Amen.
Mungu anaenda kumsaidia huyu mwanamke, ana neema fulani.
Amen.
Mtoto alikuwa umri gani?
Alimzaa kama alipotoka yule mtoto akawa amechoka, wakamuingiza kwenye mashine za kupumulia.
Ni kunywa maji.
Lakini ikawa mashine mara zinapona, mara wanaweka mashine, hawajieleweka wenyewe madokta. Wakawa wanaweka mashine mara haina oksijeni, mara mpaka mtoto akafa.
Lakini una mtoto?
Mimi naye
Ni elimu! Kwa jina la nani? Uko naye mtoto. Yuko wapi?
yuko Mwanza.
Simama. Mungu amekuhurumia.
Amen.
Oh, Mungu amekurudishia maisha yako yale uliyokuwa nayo kwa sababu umechagua kumwamini.
Amen.
Umejuaje hapa wewe?
Nilikuwa nakusikiliza kwenye redio.
Pigia Bwana Yesu makofi. Unaitwa nani?
Beatrice.
Uchungu mkali ndani ya moyo wake. Roho ya uchungu, toka, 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 toka. Toka!
Shida ya huyu ni kitu kimoja kwamba ana miaka miwili hajaona siku zake.
Si pepo kali sana, wewe usinisaidie kazi yangu wewe kakae. Wewe kazi yako kusikiza redio inatosha hapa, umemfikisha hospitali wodini.